Tutahakikisha uchunguzi umefanyika na haki imetendeka. Si ndivyo wananchi wema? Kwa yule jana kulikuwa kunafanyika postmortem, si ni kweli? Bado uchunguzi ingine haijakamilika.
Nyamazeni.
Kwa preliminary results za postmortem zimeonyesha kwamba msichana hakuwa defiled.
Nyamazeni msikie.
Tunaelewana? Kwa hivyo hakuwa defiled. Hakuna defilement ilifanyika. Katika nini kufura shingo yake hakuna alama ya kuumizwa imeonekana na madaktari. Sisi si madaktari, ni vile ni ripoti ya daktari.
Na tuko kwa hiyo familia saa hii hatujui wenye walifanya hiyo uhalifu. Tunaambiwa tu hakurepiwa, ati hakunyongwa, na huyo mtoto tulimuona hapo. Alikuwa ametupwa saidi ya barabara na kulikuwa kitu 6. Na hao ni watu walimfanyia hivyo. Alikuwa amefanyiwa uhalifu kabisa. So usidanganywe ati hakuna kitu alifanyiwa, ati kwani alijirape, alikuwa amejitoa nguo. Alikuwa amejitoa nguo, alikuwa amejinini. Tuna uchungu, tuna watoto. Hatujui nani alifanya hivyo, alafu mnasema ati tutulie. Mama huyu mtoto anaamka akiangukanga mpaka wasichana wake. Na ni maskini.
Juu ni maskini ana
Susan Kihika anafaa kukuja. Susan Kihika tutetee. Susan Kihika tuna uchungu, wewe ni mama. Hatutaki mambo ya rais. Hatutaki hata mambo ya rais. Tunataka Susan Kihika.
na women rep
Tuliamka tukamchagua, hata women rep hata hawajakuja kwa hiyo boma.
hawajakuja, tujawaona
Hatujawaona.
wako wapi?
Hata tunashukuru sana MP Gachobe alikuja kwa hiyo Sunday na akasikiza huyo mama na akampea pole, hao wengine tujaona, na akapea akajimwaga, akapea story yake. Huyo mama akajimwaga na akafurahi. Si wakuje tu, hata ma MCA wakuje. Tuna uchungu watu wa Kiborojo hata waakuishi. Tumeacha mambo mingi, tuna uchungu.
Watoto wetu wataendea wapi shule?
Si wataendelea kufanyiwa hivyo na ni wanaume. Sasa nimesikia wamama wengine wakisema hapa kama hawatasikizana watu watachanga na atakula nyasi. Ujue si ungu. Ujue sio ungu.
Tunaomba Mungu
Mnatuweka kwa majaribu. Mnatuweka kwa majaribu. Juu hata hao watu hatujui ni akina nani, na hata kwa barabara. Sasa tena watu wakichanga na huko, unajua watu wote watu huamini Mungu, lakini watu watawekwa kwa majaribu, si ndio? Juu sasa kama serikali watusaidia, wamama wako na uoga, wasichana wanapitia hiyo barabara wakienda shule. Tafadhali Susan Kihika, kuja uongee na wamama, kuja ututetee, fikia hiyo kabisa.
na badala watu wachukue sheria mikononi, tutachukua sheria mikononi sasa. Wakikataa kutufanyia jambo, tunachukua sheria mikononi kama wananchi, na ni vibaya sana.
Endelea. Majina ni Jeremiah Macharia, mkaaji wa eneo la Quiz ambapo huyu msichana anaishi. Shiro alikuwa ni msichana jirani yangu hapo, na huyu msichana alikuwa amejitolea kuweza kufanya course ya umechanic, course yenye wasichana wengine wamekataa, yenye hawezi fanya, lakini yeye akajitolea, alikuwa ready kuchange, a inspire mademu wengine pia hao wakuja wafanye course kaa hiyo. Lakini tujui kwenye shetani ametoka, akakuza huyo mwenye alifanya hivyo imagine amefanya vibaya sana cause ameua watu mademu wengi wenye walikuwa wametamani hiyo course. Wenye Shiro alikuwa ameinspire aka nini, amewaua roho. Then si unaona sasa kitu ime happen. And again we are very forsaken because of this government. Hii serikali kila saa ina dead promises, hatujui nini hii delay. Kwani kama ingekuwa ni mtoto wa nini wa mdosi amekufa, saizi masubaru zingekuwa zinateremka huku chini zikikaa kunini kumsaidia. Lakini sisi kwa sababu Shiro ni mtoto wa maskini, sisi wenyewe hatuna mtu wa kutusaidia. And again, kani wewe mwenyewe ukosee gava, ingekuwa imekuja door to door ikuje kuangalia. So tunaomba hii mambo iharakishwe na hakuna na hatutatulia hadi Shiro apate justice. Cause Saizi ni Shiro ameondoka. Saizi sisi wenyewe washukiwa bado hawajashikwa. Hatujui mwingine mwenye yako, hatujui kama ni mimi kama ni mwingine. So wana watu waharakishie watu watano wakiwa wamekufa. The same incident. Mazishi haiwezi fanyika bila justice. Polisi, DCI watuambie kama wafanye uchunguzi. Hatuoni effort yao, hatuoni effort yao hata kidogo. Sisi tunaomba tu tuone effort yao, at least tupate justice, because tunajua mazishi ikifanyika hakuna justice Shiro atapata. Hatutapata justice yetu. So tunaomba uchunguzi harakishwe, because hakuna najua gava iko na system equipped. Sio kuna vitu equipped. So hakuna kitu wanatuwekea hapa hivi hatujui kusema sijui tunafanya nini tunafanya. Saa hizi wangekuwa wameshatuambia nini ili happen na wakuwa wameshika hata kama masuspect kadhaa. Lakini saa hizi hatukuna mtu ameshikwa, hatuoni effort yao, wanatulia tu hivyo. Tumeamua sisi wenyewe hakuna impact tunapata. Hakuna effort wametuonyesha. So tunaomba tusaidiwe tu na hatuwezi tetea. Unaona, okay, hii government ni the same. Tukianzisha huko juu kutoka tu kwa prezo. So sisi tunaona ni kama tuko tu kwa yani gava yetu hopeless, hopeless government. Tumekaa hivi tumeona vitu kama barabara zinakaa, huwezi jua kama ni barabara ama ni kichaka. Barabara zenyewe zimeharibika, zinakaa msituni. Alafu hapa hivi mzee anakuja kutuambia sijui ni nini. Hata hawa waheshimiwa wetu hakuna kitu wanaweza tuambia. Kwa hata wenyewe wamefail kutusaidia, si ndio? So wakuja huku kwa ground, wacha kusema na mdomo. Hatutaki dead promises, hatutaki maneno, tunataka vitendo. Mtu akikuja huko asikuja kutupromise vitu hatafanya. Kwa barabara, vitu kama barabara ziko na majani, yani pale hata wewe mwenyewe unaweza ogopa kupita. Hata gari yenyewe huwezi pita. Hata Shiro angeweza kujisaidia. Mimi nimeachia hapo na Mungu abariki.
Naitwa Rafael Kamau, na hiyo shughuli yenye ilifanyika last week huku hivi kwetu ibambi watu, na kama tunafikia haki ya huyo msichana hadi police station na wanatoka tu kwa giza kila time, eh. Afadhali hata tuite huyu wa nyuki, hizo nyuki zituletee huyo msee mwenye alifanya hiyo kitendo, ama ni aje, ama tumkurishe nyasi, juu uchunguzi hadi lini?
Juu anasema hakuna kitu.
Kwani
Sisi saa hizi tumekasirika, hakuna kitu hatuwezi
Postmortem
Lakini hapa si
fanya.
inasema
Hakuna kitu hatuwezi fanya.
kusema ati Gen Z peke yake, sisi zote tumezaa.
ati hakuuawa.
Mwenye amezaa kona uchungu hiyo ya mtoto.
Si ndio tulimwendea hapo, tukapata ako
Tulikuwa hapo.
Okay, anaweza jiua alafu ajiweke hapo hivyo kwa kachumuka, alikuwa amewekwa mahali kwa mti hivi hapo katikati.
na damu, hayuko ana nguo, alafu tunaambiwa ati jiue.
Anaweza aje kujinyonga alafu ajiweke hapo. Alafu huyo alikuwa
Lakini swali ni
Serikali waharakishe kwa haraka, ama tukurushe wenye walifanya hivyo nyasi.
lakini swali yenye iko, huyu msichana hakurepiwa.
Kule mchanga.
Ni kweli tumekubali hakurepiwa, lakini juu hiyo damu ilitoka wapi?
hiyo damu ilitoka wapi? Hiyo damu ilitoka wapi?
na hakukuwa hadi na kinonda mahali,
Wangetuambia ilitoka wapi?
Nani alimtoa nguo?
Na hakuwa na kinonda.
Nani alimtoa nguo?
Hakuwa na kidonda.
Kama yeye ndiye, kama hakurepiwa, alitolewa nguo na akina nani?
Si wangetuambia hapana, huyu msichana damu yenye ilitoka ilikuwa alikuwa amejibebea.
si ndio?
Lakini si ati alikuwa amejibebea, ilikuwa imetoka kwa mwili yake.
Na tena najua alikuwa Mokorino, kitambaa inaanguka hapa, mtu amekufia huko, aje aje.
Huyu ni mtu wa tano huku kuuawa.
Na polisi wanasema nini?
Kitambaa ilitoka pale.
Polisi wanasemaje?
Polisi walisema watafanya uchunguzi. Ni uchunguzi gani inafanywa pole pole ati hakuuawa?
Wanasema ati hakuuawa, ati hakurepiwa, ati daktari
Ati
Huyu msichana hakurepiwa, hakunyongwa, alikufa kwa nini?
alisema hakurepiwa, hakuuawa.
alikufa aje na akajieka na
Aje?
Ama alijinyonga.
huko kwenye tulimuokota.
Si watu atuambie huyu msichana alikufa hivi, tutakubali. Lakini si watu waambie ati huyu msichana hakurepiwa, hakuuawa.
Ama watu waambie serikali ndio ilifanya hiyo, kama
Na hakuna mazishi
Watu waambie
wanakosa nini?
inafanyika, hakuna mazishi inafanyika kaa tujajua,
ni nini wamepewa ndio wafiche hiyo maneno.
Hakuna mazishi itafanyika kama hujajua ukweli.
kaa tujajua venye hakuna.
Hakuna, na tumesema hivi, huyu
Lazima tujue ukweli.
Huyo ni mtu mwingine sasa wa mara ya tano.
msichana hatazikwa kama hawajatuambia huyu msichana nini alifanya.
Kumeuliwa wengine wengi na hakuna mwenye amefuatililiwa.
La si hivyo tutabeba hiyo sanduku tuilete hapa, wajue mahali wataizika.
Na mmeamuaje nyinyi kama wakaaji?
Sisi tumeamua hakuna mazishi,
Sisi
Hakuna mazishi,
hakuna mazishi, hakuna kuzika.
tumeamua hakuna mazishi, hakuna kuzikana.
Mazishi mpaka haki itendeke.
Haki ikitendeka, huyo msichana ndiye atazikwa.
Mpaka
Juu huyo msichana akizikwa leo, hiyo haki itapotelea. Nani atasikia uchungu? Ni mama ama ni nani? Serikali itasikia uchungu?
hapana.
Mwenye anasikia uchungu ni nani? Ni mama mzazi.
Mtoto akizikwa hiyo kesi inaisha.
Juu wenye walimuua hao wasikii uchungu, mwenye amezaa ndiye anasikia uchungu. Juu yeye ndiye anajua uchungu ya nani.
Na sisi wananchi bado tuko na uchungu juu hiyo maneno, juu hiyo maneno.
Na sisi wananchi bado ndio maana tumetokea tukuje tujue nini itaendelea.
Huyo si wa kwanza.
si ndio?
Huyo si wa kwanza.
Na insecurity hapa inakuanga aje insecurity?
Kwa sasa huku hatuna security, tunajilinda sisi wenyewe.
Security hakuna, hakuna security.
Hatunanga security.
Haki ya Mungu, hii security ama karoa
Tunajilinda sisi wenyewe. Sasa tulinde kila wengine.
Ukipata
huku kazi yao tu ni kushika walevi pale
Na kukunywa
Na kuchapa
hivyo makaa,
pombe.
warevi.
na makaa na
Watu wa makaa.
Wanashinda kwa barabara tu pale
mtu nini ya maana?
Wakihangaisha watu wa boda.
hivyo kutoka asubuhi hadi jioni, wakihangaisha watu wa boda.
Na kuhangaisha watu wa boda.
Na ukipata huyu anaangalia nini?
Lazima
Tuta
Nyasi lazima.
Na nyasi kibounce nyuki utuletee.
tunachanga kila mtu, tuchange kila pesa zipatikane, tuwakulishe nyasi vile inafaa, tupate haki yetu.
Juu tumeumwa hata kama sisi kama vijana.
Juu serikali haitusaidii sasa, hatusaidii, hatuna
Kwa
Sisi
security kwa
saizi unaweza kuta
tunaumwa kama wazazi, kama mzazi.
sasa.
Mimi ni mzazi na naumwa juu mtoto wangu akitendewa kitendo kama hiyo nitasikia aje? Na ndio maana nimesema nitokee.
kaa saizi unaweza kuta watu wengi na wazazi wengi wanasema ni vijana wamefanya hii maneno. Sasa kwa saizi sisi watu kaa sisi Gen Z, sisi tumekasirika sana. Sisi hatujaifanya kitendo kaa hiyo. Sisi hatujaifanya kitendo kaa hiyo.
Lakini tunawauliza kuna wageni wanakuja huku.
Lakini sasa ni mgani?
Kuna wageni wanakuja, au wageni wataki kujua au wageni ni wapi. Juu mtu akitoka na huko, akuwa amefanya kitendo huko.
Mtu akikuja akiwa mgeni
Si amekuja kujificha huku. Utajuaje huyu mtu, utamjuaje kwao? Si ili wangekuwa wanafanya nini? Wanawachunguza hawa watu.
ndio tunajua mtu ametoka wapi,
Na kwanza si ati ni wageni wanakuja, mgeni ni yule anakuja siku mbili, ana nini anaishia.
ana decide kuondoka.
Hawa wageni wanakuja wanaishi huku. Wanakaa, wengine hadi wanakomboa huku sasa. Na hata watu wenyewe hatuwajui hata wametoka
Hatujui kwa wenye
Hatuwajui.
area gani, hatujui ni wa wapi, na sisi hatujai waona.
wametoka. Lazima wakule nyasi. Bado wako.
Juzi hapa chini.
Kufungua shule hawatafungua kwa sababu watoto wetu wanaenda saa 11:30, watashikiwa tu kwa hiyo barabara. Kama hakutajulikana hata shule hazitafunguliwa. Hazitafunguliwa. Ati nasema hakurepiwa na hii nguo yenye alitolewa akabaki uchi na suruali yake ilikuwa hapo kando, ilitolewa na nani? Na damu ilikuwa hapo. Alikuja na wasichana na tuko na uchungu sana sisi wamama. Sisi wamama tuko na uchungu mwingi sana. Sisi wamama. Na tumesema watoto wetu hawataenda shule, hawatafungua.
Mimi alikuwa kazini yangu, ni mimi nilimpeleka jana, nilikuwa hapo na alikuwa ametolewa nguo zote, eh? Hata sisi tulileta mpaka hapa Subukia, tukapatia huyo mzee wa bibi nini,
Aria Gĩkũyũ kĩrĩa ũramenya.
na ithuĩ tũramũtwarĩte Nyahururu, eh? Na agĩkwo maũndũ mothe nginya gũthĩnjwo ndĩrarĩ hau, na nguo ciothe nĩ arutĩte, nĩ arekĩtwo na nĩ arekĩrĩtwo nginya cuba, no obviously nĩ ararĩpĩtwo. Niĩ ũrĩa njũĩ andũ acio nĩ kũhenania marahenania, tondũ ona nĩ nginya thakame nĩ araitaga. Haki yake yonekane.
Tunataka haki ya Shiro. Juu watoto wetu wanafungua shule saa hii, atapitia wapi? Tunataka security. Tunataka haki security.
Imerara.
Sasa security imelala.
Alifanywa nini?
Sasa kufa, amesha kufa.
Aliuliwa.
Ni kuliwa na watu, sio mtu mmoja na sio watu wawili, na alikuwa na pikipiki.
Na si wa kwanza huyo.
Na sio wa kwanza kukufa. Kuna watu
Na si wa pili.
Na si wa pili, ni watano huyo.
Mmoja aliwekwa kwa mtoni, wengine anawekwa kwa mtoni, sasa Shiro anawekwa kwa Kwa kichaka.
Kichaka.
Sasa tunataka haki yetu, tunataka haki yetu. Serikali tunataka haki yetu. Mama huyo ongea.
Mwana mwana innocent muramuririe ki?
Kwa hivyo tuko na huzuni sana. Huyo msichana akitoka kazi, wakati alikuwa anaenda nyumbani, aliweza kufuatwa na kuuawa. Kwa hivyo tunauliza serikali wafanye juu chini hiyo nini justice ya huyo mtoto iweze kuonekana, na ndivyo iwe funzo hata kwa wale wengine wana nia ama fikira za kufanya kitu kama hiyo waweze kukomeshwa. Juu wasipochukua hatua saa hii, hii mambo itaendelea. Juu kama hii mambo sio ya kwanza, ni watu wangapi wanafaa wakufe ndivyo justice ipatikane? Kwa hivyo tunataka na tunaomba serikali wakijitoa na waseme kwamba wako tayari kucooperate na kufanya kazi yao, justice ya huyo mtoto itapatikana. Tuko na uchungu sana na hatujachoka, tutaendelea kudemand mpaka dakika ya mwisho. Na huyo msichana ni kuuawa, aliuawa na akarepiwa.
Alikuwa miaka ngapi hivi?
Alikuwa mtoto wa miaka 20.
Sawa. Ilikuwa lini hiyo kisa?
Ilikuwa Thursday usiku wa kuamkia Friday asubuhi.
Tarehe
Simameni hapo.
Ngoja. Wewe mtulie, msonge nyuma. Mpe media space. Haya, kusikiza. Haya, sasa mfuate sasa, mtasikiza.